Karibu sana kwenye mazungumzo ambayo hayapigi kelele bali yana uzito. Leo hatuzungumzi headlines, tunazungumza msingi. Katika kila nchi, msingi hubeba mambo matatu: usalama, uwekezaji na utalii. Kwa muda mrefu Tanzania imejulikana kama kisiwa cha amani. Lakini swali ni, neno amani lina maana gani kwa mtu wa ndani, mwekezaji, mtalii na mustakabali wa taifa? Leo tumekuja kutafuta majibu. Ninaye shehe hapa ambaye atatuambia haya majibu. Na shehe, ningependa kuanza na kwa kukuuliza kama ungechagua neno moja, usalama, uwekezaji au utalii, lipi linaamua mustakabali wa Tanzania na kwa nini?
Kwanza nichukue fursa hii kukupongeza na kukukaribisha. Umefanya jambo la maana, sichukulii kwa mzaha wala sichukulii jambo la kawaida kukuja na kupata nafasi ya kuongea na wananchi wa Kenya pamoja na kanda ya Afrika Mashariki. Umeuliza swali ambayo ina uzito sana, sio swali rahisi. Nitasema ni swali ambayo iko na uzito sana kuuliza kuhusu nikiambiwa nichague moja kati ya matatu, uwekezaji, usalama na utalii, nitachagua nini? Mimi nitachagua usalama kwa sababu panapokuwa na usalama, panapokuwa na utulivu kwa nchi, inamaanisha nchi inawapa nafasi watu wawekeze pamoja watu wafanye biashara. Panapokuwa na amani, inamaanisha kesho ya binadamu ama kesho ya raia wa taifa yoyote, kama kuna amani. Leo hii unaweza kulala kama wewe ni maskini, lakini kesho uamke kama wewe ni tajiri.
Kweli.
Kila siku panapokucha kuna mambo ambayo yanafanyika kwa maisha ya binadamu, na wazungu wanasema there is hope, na hope ndo inaleta sasa ile kitu ambao umekuwa ukiwaza, kama umekuwa ukikuwa na vision ya kukua mwanabiashara, ya kukua mwanaspoti, kesho yako ndo ina determine kwa kufanya kazi na kufocus na goal yako. So ukiniuliza nitasema amani, amani, amani ndio msingi wa taifa. Na panapokuwa na amani, wawekezaji watawekeza kwa amani. Panapokuwa na amani, wanabiashara watafanya biashara kwa amani. Na ndo maana tumesisitiza ya kwamba ni jukumu ya kila raia, kila kijana pale popote kuhakikisha ya kwamba kuna usalama. Hapakuwe na machafuko, hapakuwe na mambo mengi. Na ndo maana tunasema siku zote ya kwamba kama raia, kama kijana wa nchi, na unajua kesho yako, umekuwa na mipango mzuri, lazima usisitize kwa amani, na amani inaletwa tu na usalama.
Kweli kabisa. Moja kwa moja tuanze na ya msingi wa yote, usalama.
Yeah.
Je, Tanzania iko salama kiasi cha kuaminika kwa kuishi, kuwekeza na kutalii?
Unajua, unapoongea kuhusu masuala ya usalama, ni masuala ambayo sio masuala ya kuongelewa tu kiholela holela. Kwa sababu mimi sio raia wa Tanzania wala siko kwenye mamlaka ya Tanzania.
Naam.
Usalama inaongelewa na mamlaka ya taifa. Wewe unajua kuna usalama wa nchi, kuna wanajeshi wa nchi, kuna polisi wa nchi. Hii inamaanisha kwamba panapokuwa na mambo ambao yanashika masuala ya usalama, mimi sio balozi, sio waziri wa usalama, niongelee masuala ya usalama. Lakini kama jirani mwema ambao ninaangalia kutoka nchi jirani na nimepata nafasi ya kutembea nchi ya Tanzania, nina uhakika ya kwamba wana usalama ya kutosha kwenye nchi yao. Leo hii ingia nchi ya Tanzania, useme umeenda kumtembelea rafiki yako.
Naam.
Anaishi Mbezi Beach, anaishi Arusha, anaishi Zanzibar, anaishi popote. Ukienda ukae siku mbili tatu, utaona mzee miji kumi anakuja kuuliza kwamba umekuwa hapa, shughuli yako ni gani? Hiyo inamaanisha intelligence yao iko juu sana. So panapokuwa na masuala ya usalama, mimi sina hofu kamwe, ila kusema Tanzania ndio nchi ambayo ina usalama, na sisi wote tumejua. Ukienda kuangalia kwenye research ambayo ilifanywa, utaangalia kwamba kuna siku walivunja rekodi ya masaa 24 ambapo Tanzania ilibeba kikombe ya kwamba kukuwa na uhalifu ambayo imefanyika. Tembea kwenye mitaa za Tanzania, tembea kwenye mji wa Tanzania leo hii, unatembea bila kuangalia mgongo nyuma. Kwa sababu gani? Ni nchi ambayo kwanza ina ujamaa, ya pili ni nchi ambao watu wana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So siwezi kuongea mingi kupita hapo, naongea tu kama mtu ambaye ametembelea nchi jirani kwa muda mchache ama muda kiasi, na nimepata kukaa na watu, nimejua Tanzania ni nchi ambayo iko na usalama ya kutosha na ina raia ambao ni wakarimu sana. Yeah.
Asante sana. Na swali la pili kuhusu usalama, ni nini hasa kinachotofautisha usalama wa Tanzania na mataifa mengine ya ukanda huu?
Usalama wa Tanzania ni umekuwa miaka nenda miaka rudi ya kalenda, umejua ya kwamba kuja kuwa na mambo ambao umesikia uhalifu. Nimekwambia kila nchi iko na uhalifu, kwa sababu kwa kila nchi, kwa dunia mzima ina watu wabaya ambao wengine wamekosa maadili ya kidini, wengine wamekosa maadili ya malezi na wana amount kukuwa watu wabaya.
Kweli.
Lakini vile nimekuambia kwamba Tanzania ni nchi ambayo imezungukwa na manchi mingi sana ambazo pia ni manchi ambazo baadhi ya hizo manchi ambazo unazijua zingine zina experience vita ambazo zina border nao. Tuna mandugu zetu, tuko na Wakongo ambao pia unajua kwa sasa hivi wana experience vita kidogo, wana border na Tanzania na manchi kadhaa ambazo pia zina experience vitu ambazo hazifai. Lakini yote tano tisa ni ya kwamba nafahamu na najua, ni vile nimekurudia na nimekuambia kwamba panapofika masuala ya usalama sina nguvu ya kuiongelea, kwa sababu hii ni masuala ya taifa na ni wajibu wa serikali, kwa sababu hiyo ni wajibu ya serikali kuongea masuala ya usalama, kwa sababu wao ndio wamewajibika kuhakikisha usalama ya watu pamoja na mali yao iko sawa. So nitakuwa ninakosea kuongea masuala ya usalama, lakini as a layman person ninaweza kusema ya kwamba taifa ya Tanzania kwenye kanda ya Afrika Mashariki inaongoza kwa usalama bora zaidi ya manchi zingine.
Hiyo umetuhakikishia kabisa.
Hiyo nakuhakikishia kabisa. Yeah.
Aha. Nataka utuelezee, bila amani, je, Tanzania ingeweza kufikia maendeleo tuliyo nayo sasa?
Hiyo ni swali balaga sana, kwa sababu huwezi niambia kwamba bila amani kuna maendeleo inaweza kufanyika. Tumeshuhudia manchi ambazo ni mingi sana ambazo zimekuwa na mgogoro, haswa zile mgogoro ya waasi wanaenda kinyume na serikali, haswa kuna machafuko ya baada ya uchaguzi na uchaguzi. Lakini nitakwambia jambo moja ambao ni ya muhimu sana. Hata baada ya machafuko ya uchaguzi ambayo tulishuhudia juzi, ambayo ilifanyika mara ya kwanza kwenye taifa ya Tanzania, Imevunja rekodi ya kuonesha kwamba imefanya kitu inaitwa kwa Kiingereza quick recovery.
ambayo tulishuhudia juzi, Kweli kabisa.
Yaani imemaliza machafuko na nchi ikarudi kama kawaida na usalama ikarudi kama kawaida. Hii ni kitu ambao tumeshuhudia kwenye historia ya kanda ya Afrika Mashariki, wakati ambapo unaona nchi imepitia machafuko ya uchaguzi, lakini baadaye imerudi kiasi kwamba hakuna tena machafuko ya uchaguzi, hakuna tena ati kutokuwa na usalama. Leo hii unaingia Dar es Salaam, unaingia Arusha, unaingia, utaona ni kama kulikuwa kuna machafuko. Kwa sababu gani?
Hakuna ushahidi kabisa.
Kuna jambo ambao imefanyika ya kwamba Watanzania wamejua nchi yao kupitia kuanzia 1961 wamekuwa ni nchi ambao wako na amani, miaka nenda ya kalenda, miaka rudi, ni watu wakarimu na ni watu ambao hawajazoea machafuko. So kwenye historia inaenda kwenye vitabu za kumbukumbu ya kwamba Tanzania ndo imebeba kikombe kwa mara ya kwanza kwamba wamekuwa na machafuko, lakini nchi imerudi kama kawaida na watu wameshirikiana kwa pamoja na wakaanza kujenga nchi immediately, sio kama machafuko ambayo tulipitia hapa Kenya. Unakumbuka tumekuwa sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, tumekuwa na machafuko. Kwa Kiingereza inaitwa Post election violence, na tumekuwa na wengine ambao ni pre, during and post election violence, ambapo kuhili ilikuwa ni ngumu, kuendelea kama kawaida ilikuwa ni ngumu, wawekezaji walitoka kwa wingi wakaenda, watalii wakashindwa kukuja kwa sababu ya machafuko ambayo ilifanyika, kwa sababu hatukuanga na quick recovery. Lakini for the first time in Tanzania, Tanzania imeonyesha kwanza ya kwamba uchaguzi inapopita imepita, maisha inaendelea kama kawaida. Na leo hii nenda nchini Dar es Salaam chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu pamoja na serikali kuu ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanzania wameonyesha kwamba uchaguzi imepita, maisha lazima iendelee, lazima tufanye kazi kwa pamoja, tuungane, turudishe nchi iwe kitu kimoja. Yeah.
Asante sana. Shehe, mahali palipo na amani pana pesa, na pesa hubaki mahali ambapo pana amani na usalama. Ningependa utuelezee kwa nini mwekezaji wa kimataifa achague Tanzania sasa, si kesho na si nchi ingine na si wakati mwingine.
Tanzania kwenye historia, vile nimesema, ya kimataifa iko na umaarufu kubwa ya kwamba ni nchi ambayo iko na usalama. Na umeniuliza swali rahisi, mbona Tanzania? Mbona sio nchi zingine? Na sisi tunahimiza kama kanda ya Afrika Mashariki kwa sababu tunaamini ya kwamba kanda ya Afrika Mashariki sisi ni watu wa amani, sio Tanzania tu peke yake. Lakini kwa kujibu masuala ya Tanzania, ninaweza kurudia kwa kusema ya kwamba wakati mwekezaji anataka kuwekeza kwenye taifa yoyote, anaangalia population ya watu. Kwa maana anajua kwamba anapowekeza, iwe ameweka kiwanda, inakuwa na soko ya nje na ndani ya nchi. Wakati unapofanya soko ya nje na soko ya ndani, unaangalia population. Kwenye historia ya kanda ya Afrika Mashariki, Tanzania ndiyo imebeba population ya watu wengi kwanza, as compared na pia square feet yake ambayo ni kubwa. Congo iko square feet kubwa, lakini unapata population iko chini, alafu peace and instability iko juu sana.
Chini. Yeah.
Unapata kwamba wako na kila kitu, lakini hawana amani wala hawana population ya watu wengi. Ukikuja nchi ambao ni nchi yetu ya Kenya, Uganda, Unapata population bado iko chini.
Uganda.
Lakini ukiconcentrate uangalie Tanzania, Tanzania ndio ni nchi ambayo number one iko na population kubwa. Number two, ina mazingira bora ya kufanya mwanabiashara yoyote ndani na nje ya nchi kuwekeza bila kuangalia pembeni, in terms of vile nimekuambia usalama. Panapokuwa na usalama, mwekezaji ana find it very easy to invest ama kuwekeza kwenye nchi. Alafu ya tatu, kuna mbinu ambazo zimewekwa ambao mwekezaji anahisi ya kwamba hii inanifaa mimi kama mwekezaji in terms of company registration, sheria ambazo ziko pale. Na nitakurudia kwa kukuambia mbona mwekezaji awekeze Tanzania? Ni kwa sababu serikali ya chama cha CCM iko na policies ambao ni ya kuchunga mwanabiashara mwekezaji. Na umejua licha na mataifa zingine, Tanzania ndo imekuwa na historia ya kukuwa na chama kimoja kuanzia tangu wapate uhuru wa nchi, imekuwa ni chama moja all the way mpaka vile tumefika.
Uhuru, yeah.
Mwekezaji anapoona chama imekuwa ni moja na imekuwa kwenye serikali na marais tofauti, lakini bado wako kwenye policies ya the same political party, inawafanya inakuwa rahisi kwa kuwekeza. Sio kama labda upate kuna nchi ambayo iko na chama tofauti ambao leo hii chama inakuwa inachukua uongozi wa serikali, kesho chama ingine inachukua uongozi wa serikali. Unapata mwekezaji kama alikuwa ni rafiki wa ile chama ingine na hii chama ambayo imekuwa ikipigana na serikali imechukua, unapata mwekezaji anafunga virago, anatoka kwa sababu anaona labda tutalipishiwa kizazi, labda hawa watu kwa sababu hatukuwasapoti watalipiza kizazi. So the fact that chama moja ambayo ni Chama cha Mapinduzi ya CCM iko kwenye serikali kwa muda mrefu inawapa wawekezaji roho ya kujua ya kwamba tumewekeza tangu miaka na mikaka iliyopita, na hii ndio serikali ambao leo hii imekuwa kwenye serikali kwa muda mrefu, then we are safe with this government. Unapatia pointi? Sio kama wengine wanasema kwamba sisi tulikuwanga tumewekeza wakati serikali ilikuwanga na chama fulani ambayo ilikuwanga kwenye utawala. Sasa hiyo chama imetoka, hawa wengine wameingia, itabidi sisi tufunge virago kwa sababu labda watalipiza. Wanahofia maisha yao, wanahofia biashara zao. So why invest in Tanzania? Ni kwa sababu population iko juu, Policies ziko sawa. Mwekezaji ambao ana uwezo na ana capital ambao anataka kufungua kiwanda kupitia policies za serikali anapewa mpaka shamba ambayo yeye anaweza kujenga industry yake. So tunaweza kusema kwa ufupi ya kwamba wawekezaji wanapea kipaumbele Tanzania kwa uwekezaji kwa sababu ya haya mambo ambayo nimekutajia.
And kwa hilo hilo tu swali, ni sekta gani sasa hivi ni uti wa mgongo katika uwekezaji pale Tanzania?
Kuna sekta mingi sana ambazo hatuwezi kumaliza. Kuna sekta ambao ni ya utalii. Sekta ya utalii ni kubwa sana, na sekta ya utalii imefanya watu wengi wamepata ajira, imefanya watu wengi wamefanya biashara kupitia hoteli, kupitia makampuni ambazo wamefungua ambazo zina deal na utalii.
Naam.
Alafu tuko na pia na sekta ambao ni ya madini. Leo hii Tanzania ina lead kwenye madini ambayo ni natural they call minerals ambazo ziko mingi sana Tanzania.
Resources. Yeah.
Tunaongea kuhusu gold, tunaongea kuhusu uranium, tunaongea kuhusu copper, tunaongea kuhusu tanzanite, tunaongea kuhusu kila minerals ambayo inatajwa zinapatikana Afrika, zinapatikana kwenye rutuba ya Tanzania.
Tanzania.
Pia kuna uwekezaji wa agriculture ambao ni kilimo. Leo hii mchanga ambao ni ya Tanzania imebeba rutuba kubwa. Kuna avocado ambayo inaitwa parachichi inatoka Tanzania, the best avocados inatoka Tanzania.
Parachichi.
Yani kuna hii inaitwangaje hii njugu hii inaitwangaje hii ambayo inajulikana sana?
Njugu karanga, peanuts.
Kuna sio peanuts, kuna hii ambayo inauzwa sana na inapatikana tu Tanzania.
No.
So kwenye kilimo Tanzania ina lead kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Kwenye minerals Tanzania pia ina lead kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Kwenye utalii Tanzania ina lead kwenye kanda ya Afrika. Na tukiongea kuhusu pia ng'ombe, I mean kuongea kuhusu nyama, maziwa, chakula zote, I mean inaitwa mayai na kila kitu, zote Tanzania ina lead. So ninaweza kusema jambo moja ni ya kwamba wawekezaji wana kila sababu ya kuenda kuwekeza kwa either kilimo, utalii, minerals ambao ni madini, na pia kuwekeza kwa vitu ambazo, kwa biashara ambazo ni mingi, siwezi kutaja nimalize. Hiyo ndio kisababu ambao ni wawekezaji lazima wawekeze. Yeah.
Je, unaweza kutueleza jinsi serikali inalinda maslahi ya wawekezaji bila kuathiri haki na nafasi ya wazawa, wale watu wa pale?
Yes, ninaweza kusema hivi. Serikali ya Tanzania imejitolea muhanga na inapenda sana ujamaa. Nchi ya Tanzania unajua vizuri sana ni nchi ambayo iko na ujamaa.
Kweli?
Kwanza wanaweka ujamaa mbele, alafu wanaweka sasa wageni wanafuata. Na ndo maana siku zote kupitia serikali ya CCM kuanzia mwanzo kwa baba yetu ambaye alitangulia wa Afrika Mashariki, Mwalimu Julius Nyerere hayati, rais wa kwanza ambaye alipata uhuru ya Tanzania, aliunganisha sana Tanzania kupitia ujamaa. Na ndo leo hii Tanzania ndo nchi taifa ambayo inaongea lugha moja, ambayo ina ukabila, ina ujamaa. Leo hii Tanzania tunapoongea na wewe, unaweza kupata mtu kazaliwa Mbeya, kaenda kugombea ubunge Arusha na akapewa bila kuangaliwa kabila, bila kuangaliwa, kwa sababu nchi imeunganishwa na lugha moja. Leo hii mbunge wa Arusha mjini sio wa Arusha, lakini ametoka pande nyingine tofauti, lakini bado kapigiwa kura kwa sababu wameamini ya kwamba Watanzania ni watu kitu kimoja, ni watu wamoja, kwa pamoja wanasonga mbele. So kwanza kupitia sera ambazo mimi nimezisoma ni ya kwamba kabla hujafungua kampuni Tanzania, lazima ukuwe na Mtanzania ambao lazima ni shareholder kwenye kampuni yako. Hiyo inamaanisha kwamba hauwezi kukua shareholder ambao umebeba percentage zote ambazo ni za nini? Za kampuni, wewe kama mwekezaji.
ambao umetoka nje. Lazima ukuwe na Mtanzania ambao ni Mtanzania kwenye kampuni yako. Ya pili, wamehakikisha kwamba unapowekeza pale, wewe kama mwekezaji lazima utoe ajira kwa Watanzania. Hiyo inamaanisha kwamba inajali wazaliwa na maraia wa Tanzania. Tanzania kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu imehakikisha ya kwamba wewe kama mwekezaji ndio tunakupenda, kuja uwekeze, lakini kwanza ujue ya kwamba nchi ni ya Watanzania kwanza, wewe mwekezaji ni wa pili, kwa pamoja msonge mbele.
Oh, that's interesting. Ehe. Na ningependa pia utueleze ni kikwazo gani, wajua kila kitu lazima kizuri kiwe pia na negative au kiko na changamoto hapa na pale. So ni kikwazo kipi kikubwa zaidi kinachokwamisha uwekezaji leo Tanzania?
Siwezi kusema kuna kikwazo yoyote ambao inakwamisha uwekezaji Tanzania, kwa sababu hakuna sababu yoyote ama mtu yoyote anaweza kusema ya kwamba mimi siwezi kuwekeza Tanzania kwa sababu ya msingi fulani. Hamna kwa vyovyote, kwa sababu vile nimekuambia, mwekezaji yoyote anaangalia nchi kwanza kama iko na usalama.
Kweli.
Tanzania ina usalama ya kutosha. Anaangalia pili kama Tanzania, kama nchi iko na population. Tanzania ina population kubwa kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Anaangalia tatu kama zile sera ambazo ni za serikali zinamfaa yeye kama mwekezaji, anaona ndo the best sera ambazo ako nazo. So sioni kama kuna kikwazo yoyote ambayo inaweza kufanya mwekezaji asiwekeze kwa taifa ya Tanzania. Hawezi kuwepo na kikwazo yote. Of course, kwa kila kitu mzuri lazima kukuwe na vikwazo. Labda vikwazo vinaweza kuwa mbili tatu, labda saa ingine ya teknolojia, kwa sababu Afrika mzima wewe umejua ya kwamba teknolojia imekuwa na shida mingi sana. Leo hii kuna watu kama 10 walienda nchini hii nchi ambayo inaitwa Qatar kuenda kuwa dereva wa lori. Lakini walipofika huko walishindwa kuendesha zile lori kwa vile teknolojia imepanda juu. Lakini yote tano tisa ni ya kwamba tumejua kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu, mama mchapakazi, mama mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewekea teknolojia, watu wazidi kusomea na wazidi kupata, na labda tu vikwazo vikuwe mbili tatu kidogo vya teknolojia ambazo zinapunguzwa, lakini sidhani kama kuna shida yoyote ambayo inaweza kufanya mwekezaji ambao anataka kupata faida wa kwa uwekezaji wake atakosa kuona Tanzania kama nchi ya kwanza kwenye kanda ya Afrika Mashariki yeye kuwekeza ndani.
Kwa hivyo ujumbe wako kwa mwekezaji ambaye anasita kuja Tanzania ni upi?
Hakuna mwekezaji ambaye amewahi sita kwenda Tanzania. Wakati watu wanataka kuangalia kwenye kanda ya Afrika Mashariki kuwekeza, nitakwambia leo hii nchi ya kwanza ambayo inakuja kwenye akili ya watu ni nchi ya Tanzania kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Kwa sababu gani? Tanzania ina sifa zake. Tanzania ina sifa ya watu wakarimu. Tanzania ina sifa ya usalama. Tanzania ina sifa ya watu ambao wakati wowote unapotaka kuwekeza watakusapoti kwa sababu ni watu ambao wanakaribisha wageni. So siwezi kusema ya kwamba mwekezaji yoyote anaweza kuwa na hofu ya kuwekeza ama ya kukuwa na tashwishi ya kuwekeza Tanzania. Kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Leo hii nenda kauliza hata ChatGPT, itakujibu ya kwamba Tanzania ndio nchi ambayo ni bora ya mwekezaji yote ambaye anataka kuwekeza anaweza kuwekeza.
Kwa hivyo mtu yoyote asiwe na hofu.
Nimekwambia kwenye kanda ya Afrika Mashariki, nenda kaulize ChatGPT, itakwambia the best country to invest in East Africa is Tanzania.
Mwekezaji yoyote asiwe na hofu.
Yeah.
Shehe, Tanzania haijiuzi tu kwa maneno. Ina milima, ina hifadhi, ina hadithi, ina bahari. Ningependa utuambie Tanzania inajitambulisha aje katika ramani ya utalii wa dunia?
Unajua, unapokuwa nchi za Ulaya na unataka kusoma historia, na hii ni wanahistoria ambao wameandika, Unaposoma historia kuhusu dhamana ya utalii kwenye kanda ya Afrika Mashariki, na sio kanda ya Afrika Mashariki tu, ila Afrika kwa jumla, ukiuliza kuhusu ramana ya utalii, watasema ya kwamba Tanzania ndiyo nambari moja kwenye Afrika Mashariki.
Yeah.
Ni kwa sababu iko na mbuga za wanyama ambazo hauwezi kumaliza.
Tupe mifano.
Unapatia pointi?
Napata.
Kuna mbuga za wanyama ambazo ukizihesabu leo hii hauwezi kumaliza Tanzania. Iko na milima ambazo ni the tallest mountain in Africa and I think in the world, ambayo inapatikana wapi? Tanzania, ambazo zimeandikishwa, watoto wazungu wanasoma kwenye vitabu zao. Ukienda Europe inasomwa, ukienda Amerika inasomwa. Mbuga za wanyama wewe huwezi maliza. Maziwa ambazo ziko Tanzania kwenye historia ya kanda ya Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla ni ya kwamba Tanzania ndiyo iko na ziwa, iko na maji mingi sana. Tunaongea kuhusu kwanza Lake Victoria, tunaongea kuhusu Lake Tanganyika, tunaongea kuhusu Lake Nyasa ambayo ina boda Malawi na manchi zingine. Hizi zote ni maji ambazo ziko Tanzania. Haujaongea kuhusu mto. Leo hii Lake Victoria hiyo ambayo tunaongelea ndo ina supply maji kwenye ile River Nile. Wapatie pointi? Maji yote ambazo zinapatikana, yani Tanzania imecontribute pakubwa sana kwenye maji ambazo zinapatikana Afrika, kwa Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa jumla. Nikikuongelesha nikikwambia kitu moja. Tanzania as we speak, leo hii toka unaenda kutua Tanzania, unasema ya kwamba unataka kwenda kutua Tanzania, hauwezi imaliza hata ndani ya mwaka moja, kwa sababu mbuga ambazo tunaongelea Serengeti, tunaongelea Mikumi, hizo ni mbuga ambazo leo hii tunaweza kuzitaja kwa mdomo, na bado kuna mambuga mingi, kuna sijui Kilwa, kuna kila pale, zitaje zote, zote huwezi kumaliza, na zote zina wanyama kwa wingi, ziko na wildebeest kwa wingi, wanyama ambao huwezi kumaliza. Nilikuambia juzi ya kwamba leo hii ukienda hapa Masai Mara ambao ni yetu hapa Kenya, ukiingia Masai Mara, zile wildebeest zinakuja kushika mimba pale, zinarudi kuzaa wapi? Kuzaa Tanzania. Yaani hata wanyama wanapata amani kukuja kushika mimba na kuzaa. Ukiona pale popote hapo wanakuja tu ku make love, but they go give birth to in Tanzania.
Hey.
Yaani ukiona mpaka mnyama anapata amani kwa kwenda kuzaa, najua pahali popote mtoto wewe ni mtoto wa kike. Ukiona mtu yoyote anaenda kuzaa pale, ujue hapo ni pahali penye kuna amani. Hadi wanyama wanapata amani ya roho kwa kuenda kuzaa Tanzania, lakini kwa kushika mimba wanakuja kushika mimba Masai Mara. So nitakwambia kwa ufupi ni ya kwamba Tanzania iko na mbuga ambazo huwezi kumaliza, maji ambazo utaweza maliza kwa ndani ya mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, hauwezi kumaliza kwa vyovyote vile. Yeah.
Umenichekesha kweli. Ningependa utuambie usalama wa watalii unahakikishwa aje kwa vitendo, sio maneno?
Unajua, kwenye mfumo ambao tuko leo hii, kwenye mifumo za mitandao za kijamii zina kwa umaarufu zinaitwa social media, unajua vizuri sana ya kwamba hakuna mtalii yoyote anaweza kunyanyaswa na asiseme amenyanyaswa, kwa sababu siku zote watu wote wako kwenye mfumo ya social media na teknolojia, ambapo kila mtu ako na simu. Hauwezi kupata mtu yoyote mtalii ambaye anapanda ndege anaingia nchi ya Tanzania, nchi yoyote, kama ana smartphone. Kwenye hiyo simu yake kuna Facebook, kwenye hiyo simu yake kuna WhatsApp, kuna TikTok, ambazo ni social media platforms ambazo kama amenyanyaswa anawekelea kwenye mitandao za kijamii na zinaonekana. Na hakuna siku yoyote utaona mtalii anaenda kwa nchi ambao anahisi ya kwamba hana amani. Niulize leo hii watalii wangapi umeona wameenda nchi, umesikia mtalii amebeba begi ameenda Sudan?
Okay.
Hamna. Labda watu ambao wanaenda kupeana msaada. Inamaanisha wanajua ya kwamba hakuna amani. Nionyeshe mtalii ambao umeona amebeba begi ameenda kusema anaenda kuona mbuga ya wanyama Kongo. Hamna. Kwa sababu Nchi imeshauza tayari kuna vita. Lakini leo hii mtalii atachukua ndege atoke direct, either aende direct Zanzibar ama akuje ashukie wapi? Dar es Salaam. Na sababu ambao mtalii anatoka kwote akuje mpaka aingie Tanzania na aone ya kwamba kuna usalama. Kwanza wewe, ningependa very soon nikienda Tanzania nikupeleke Julius Nyerere International Airport. Haina tofauti na nchi ya Dubai. Wameitengeneza kiasi kwamba mtalii anaposhuka kwa ndege, kwanza ameshuka kwa Air Tanzania, anaingia kwa Julius Nyerere International Airport, mapokezi kutoka pale nje, hakuna mtu anapigana na mtu hapo nje, unakaribishwa kwa sababu ni kawaida wa Tanzania kuwa watu wakarimu. Unachukua either unaenda Serengeti, either unaenda Arusha, either unaenda Zanzibar. Ukifika Zanzibar mapokezi ni tofauti. Inamaanisha ya kwamba yale ambayo umeniuliza ambao ni very very sensitive ni ya kwamba wao wanapata usalama ambao ni bora zaidi.
Okay, kweli. Ningependa utuambie utalii unanufaisha aje mtu wa kawaida, si hoteli peke yake.
Yes.
Tunajua wale watalii wakija nchini Tanzania, hoteli zitanufaika.
Yeah.
Lakini yule mwananchi wa kawaida, sekta ya utalii inamnufaisha aje?
Kwanza, wakati wowote mtalii anatoka nchi yake anakuja Tanzania, anapofika pale Tanzania kwa kutumia ndege, kuna ushuru ambao serikali inapata. Wakati anaingia kwenye immigration, ambao immigration ni uhamiaji, kuna visa ambayo analipia kukua nchini Tanzania, bado ni ushuru inaenda kwenye serikali. Wapate point?
Napata.
Akitoka tu nje hivi, ametoka pale, kuna mtu wa gari ambao ni mtu wa kawaida, ambao ni wa taksi anambeba, ama kuna car hire, bado ni Mtanzania wa kawaida anambeba, ambao ni raia wa Tanzania. Anapopita anaona kuna mshikaki, ananunua mshikaki, anataka kula, bado ni raia wa Tanzania, anamuuzia hiyo mshikaki. Anapoingia kwenye boti anaenda Zanzibar, ni boti ya Mtanzania wa kawaida ameingia. Anapofika Zanzibar anashuka pale penye watoto wanaruka na picha, akiona wale ni Watanzania wa kawaida. Anapoingia hoteli anapumzika, akitoka hoteli anaenda kwenye bichi, anaenda kununua vinyago, inauzwa na Watanzania wa kawaida. Anapopata binti mrembo ambaye anapendeza, ambao ni mzuri, ampendeze na afurahie na amchukue ambadilishie maisha, ni Mtanzania wa kawaida. Sasa vipi unaniuliza swali ambao ni balagha, ambao ni swali ambao haiwezi na nitakwambia, wakati ushuru inalipwa, hiyo ushuru inasaidia mwananchi wa kawaida kwa kutengeneza barabara, matibabu, kwa kufanya huduma za serikali, huduma za wananchi kupitia serikali zinaimarika, inafikia mwananchi wa kawaida. Yeah.
Ni nini hasa kinachomfanya mtalii arudi Tanzania tena na tena?
Kwanza nitasema ni ya kwamba usalama itamfanya mtalii arudi mara tena na tena. Ya pili ni vile raia wake ni wakarimu, ni watu wanakaribisha, watu wa roho safi na watu wakarimu. Watanzania ni wakarimu kwenye sampuli Afrika Mashariki. Ukitaka watu wakarimu ambao wanaishi na watu vizuri ni Watanzania. So hiyo ndo jambo ambayo itafanya mtalii arudi tena na tena. Lakini inafaa ujue ya kwamba kuna mbuga mingi sana za wanyama ambazo mtalii hawezi kumaliza na mwezi mmoja, mwezi mbili, vile nimekuambia awali ya kwamba hawezi kumaliza na mwaka moja. Kuna mambuga mingi sana na maeneo mengi sana ambao mtalii anapoenda kuzuru hawezi kuimaliza kwa muda ambao yuko Tanzania. Kuna Zanzibar. Zanzibar peke yake ni kubwa, hauwezi kumaliza Zanzibar na maeneo za kuzuru Zanzibar ziko mingi sana. Ukitoka ukirudi tena huku nchi ingine ambao tunaita bara, Iko na maeneo mingi sana. Ongea kuhusu Arusha, Serengeti, Mikumi, ongea kuhusu hizo mbuga zote hauzimaliza. Kuna Kilwa ambao ni eneo ambao ina historia. Mfalme Solomon alipitia pale akiweka camps zake. Kwenye Mfalme Solomon kwenye Biblia alipitia Kilwa kwenye historia ambao ni kubwa sana. Mfalme Solomon alipitia Kilwa pale. So Kilwa iko na maeneo mingi sana ambao wewe kwenye historia imejulikana kwamba huwezi maliza. Kilwa ni eneo ambao ilikuwa na sarafu yake, currency yake. Bado hiyo ni kwenye historia ambayo currency ya kipekee imetambulika na wanahistoria dunia mzima kwamba it had its own currency. Kwa Kiswahili inaitwa sarafu yake. Kilwa ni pahali ambapo Muislamu wa kwanza, mandugu zetu kwa imani wanafahamu ya kwamba alipitia pale kwanza kabla hajaenda Maka, na nitakutafutia jina, nitakwambia ni jina gani, nimesahau. Kabla hajaenda Maka alipitia Kilwa, na alipopitia Kilwa akaenda, alikuwa anafanya biashara ya nyama, akaenda paka Maka hata kabla dini ya Kiislamu haijatambulishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye muji wa Maka. So Kilwa ina historia kubwa sana, na hii ni inapatikana ndani ya wapi? Ya Tanzania. So tunapoongea kuhusu mbona watalii wakuwe na kisababu ya kurudi sana na sana, ni kwa sababu ya kwamba inawachukua muda kuona vitu mingi sana na mbuga mingi sana, ambapo lazima arudi mara 6, mara 7, mara 8 na bado atamaliza. Hata wewe panga siku moja nenda Tanzania uone kama utamaliza Tanzania. Tanzania is too big na iko na mbuga mingi sana na wanyama wengi sana ambao wewe huwezi kumaliza kuona. Yeah.
Asante. Tanzania inajenga aje utalii endelevu bila kuharibu mazingira na utamaduni?
Kwanza naweza kusema ya kwamba iko kwenye historia kwa kuweka kutia sahihi kwa kuweka mazingira, kwa sababu kuna sheria ambayo inachunga mazingira, ambao ni mshukuru Rais wetu William Samoei Ruto kwa kukua kipao ya mbele kuhakikisha kwamba kwenye kanda ya Afrika Mashariki kuna reservation ambayo inachunga mazingira, na hiyo ni mojawapo ambao ukienda Tanzania leo hii utaona vile watu wanachunga mazingira. Hata serikali vile imehakikisha kwamba kuna kudhibiti mazingira na kuchunga mazingira, na hata pia wageni ambao wanatoka nje wao wenyewe vile wanachunga mazingira na wenyeji vile wanachunga mazingira ni jambo ambao hata sisi wenyewe tumeshuhudia. So mi naweza kusema ya kwamba kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu ambayo ni serikali bora zaidi kwenye kanda ya Afrika Mashariki, na kupitia wananchi watukufu wa Tanzania wamechunga mazingira na kuhakikisha kwamba mazingira iko bora na hawaumizi mazingira. Yeah.
Sheikh, tunapofunga mazungumzo yetu, ni simulizi ipi dunia haijasikia vya kutosha kuhusu Tanzania?
Naweza kusema ningependa dunia ijue, na hii ni mawazo yangu tu.
Naam.
Na nimefanya research ambayo ni mimi nimefanya, nahisi ya kwamba shamba la Edeni ilikuwa Tanzania.
Ngoja kwanza. Shamba la
Edeni. Wewe ni Mkristo unafahamu?
Yeah.
Yeah. Kwa Kikristo, kwa Kiingereza wanasema
The Garden of Eden.
The Garden of Eden.
Yeah.
Kwa Kiswahili sijui tunaidescribe aje. Lakini naweza kusema kwamba shamba la Edeni, ukifanya utafiti wako kwa undani sana na ufanye research kubwa sana, Tanzania ni shamba la Edeni.
Tuseme tu shamba la Edeni.
Shamba ambayo iko na rutuba, shamba ambayo iko na amani, shamba ambao kila mmoja wetu angetamani kukua, na ndo nchi tukufu ya Tanzania.
Okay. Itabidi sasa nirudi tena kufanya utafiti.
Unajua kuna jambo ambalo wewe hujalifahamu kabisa na ningependa ufahamu, ni ya kwamba kwenye historia hii, ni wanahistoria wanasema ya kwamba katika muji ya Bagamoyo ndo kulifanyika biashara ya kwanza na the Roman Empire. Naenda kafanya research, umiza kichwa yako.
Itabidi nifanye.
Unapatia pointi?
Na get.
Nimekurudilia nikakwambia pale Tanzania bado Mfalme Solomoni anaitwa kwa Kiswahili anaitwaje? Solomon kwa Kiswahili. The King Solomon.
King Solomon.
Eh? Alipitia Kilwa, alikuwa na mojawapo ya kampu yake. Sasa Tanzania ina kila sababu ya kujivunia taifa yao. Tanzania ina kila sababu ya kupenda nchi yao, na ndo maana nimesema hivi na naimiza vijana wa Tanzania, mna nchi ambao inasifiwa duniani mzima, imeandikwa kwenye vitabu za historia, watoto wa kizungu wanaisoma. Nimekurudia kwa kuambia kwamba Kilwa ndio mji ya kwanza kukuwa na sarafu yake, I mean currency yake. Hii haijai kutokea kwenye bara la Afrika. Kuna historia ambayo imeandikwa kubwa sana ambao ni ya Tanzania, na ndo maana nikakwambia tunaita shamba la Edeni, ama kwa lugha ya Kimombo tunaita the Garden of Eden.
Umesikia hilo? Rudi ufanye utafiti. Je, Shehe, Tanzania ungependa kuiona wapi miaka 10 ijayo?
Swali mzuri kabisa, swali ambao ningependa kuijibu, lakini sitaki kuijibu tu na Tanzania peke yake, ila ningependa kujibu kama kanda ya Afrika Mashariki. Kwa lugha ya Kimombo tunasema the East Africa Community. Ningependa kuona kanda ya Afrika Mashariki, hii ni Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na mataifa ambao ziko ndani ya Afrika Mashariki miaka 10 ijayo kama nchi ambazo hazina mipaka. Hatuangaliani kwenye mipaka, hatuna mipaka, tunaweza kuwa na free movement. Movement ambao leo hii ninaweza ingia nchi ya Tanzania na nitoke bila kuuliza pasipoti. Naweza kuingia nchi ya Uganda na nitoke bila kupigiwa stamp pasipoti. Naweza ingia Burundi na nitoke bila kupigiwa pasipoti. Ninaweza kufanya biashara bila kuangalia mgongo wangu kwa kujiita Mganda, Mtanzania, Mkenya, Msudanese. You know? Ningependa miaka 10 ijao tukuwe na currency ambao ni moja, currency ambao inaunganisha kanda ya Afrika Mashariki, ambapo nikienda Tanzania naitumia, nikiingia Uganda naitumia, nikiingia Kongo naitumia, nikiingia Burundi, Sudan tunaitumia. Tunakuwa na currency ambao ni moja. Ningependa tukuwe na viongozi ambao wanakuwa kwa pamoja na kushirikiana kwa pamoja wakati panatokea jambo ambao inafaa wasuluhisha, wanasuluhisha na kuongea kwa lugha moja. Ningependa wakati tunaenda kwa manchi ambazo ni za wazungu tunaongea lugha moja. Hatuendi kama viongozi tofauti, ya kwamba huyu ni kiongozi wa Kenya, huyu ni kiongozi wa Tanzania, huyu ni kiongozi. Hamna. Tunakuwa na negotiation ambayo iko kwenye table moja, ambao ni negotiation moja. Ningependa kukuwa na nchi ambao ni nchi moja ya kanda ya Afrika Mashariki, ambao tuko tunaoana, tunazaana, tunapendana, tunaishi in peace and harmony. Hii ndo ningependa miaka 10 zijao, na tukifika wakati ambapo tumezeeka, tutasherehekea kwa kusema ya kwamba tumetumia wakati wetu kuhakikisha kwamba kanda ya Afrika Mashariki imekuwa kitu kimoja ndani ya miaka 10.
Amina. Shehe, unawezaje, ni nini unachoweza kuambia vijana wa Tanzania kuhusu usalama?
Usalama ni kila kitu. Usalama ndio nguzo ya taifa. Usalama ndio picha ya taifa. Usalama ndio inaweza kufanya utengeneze mali. Usalama ndio inaweza kufanya kesho uamuke uko na nguvu mingi sana kwa kujenga taifa. Panapokuwa pana shida ambao hakuna usalama, inamaanisha nchi inabaki kukua ni ya kwamba wewe hauna kesho yako, haiwezi kuwa, huwezi kujua kesho yako itakuwaje. Hautajua kama utaamuka utapigwa risasi utakufa. Hautajua kama utaamuka kama maisha yako iko kama kawaida. Lakini unapolala na kuna usalama kwa nchi, Unajua ya kwamba nimelala maskini, lakini naweza amuka kesho nikuwe tajiri.
Ni kweli kabisa.
Unapata hiyo pointi?
Ndio, naam.
Panapokuwa na maisha pana kesho, lakini ukikuwa umekufa hakuna kesho. Risasi inapoingia kwa mwili ikitoka, inatoka na nafsi. Lakini wakati uko mzima, afadhali ulale njaa leo, lakini kesho unajua kuna hope ya kwamba kutabadili maneno. Wangapi tumewaona walikuwanga wanauza makaa, leo hii ni mabilionea. Kuna tajiri mmoja ambaye alikuwa ni mpigaji rangi kwenye taifa ya Tanzania. Leo hii ni tajiri mkubwa sana ambao analisha watoto wa mayatima. Leo hii ni tajiri mkubwa ambaye ana magari ambazo huwezi kuzihesabu. Leo hii anarudisha back to the society. Lakini historia yake alikuwa mpiga rangi tu wa kawaida wa viatu. Lakini kwa sababu ya usalama na nchi ilikuwa iko na amani na ujamaa, leo hii ni bilionea. Mabilionea wangapi ambao wako Tanzania ambao walianza bila chochote wakakuwa watu? Inamaanisha kwamba nchi ya Tanzania walipokuwa na usalama walitengeneza hela. Ningependa kushawishi vijana ya kwamba panapokuwa na matatizo, ketini chini na viongozi wenu, muongee kwa njia ambayo inafaa, muwaelezee shida zenu kwa njia ambayo inafaa, na pia viongozi wasikilize vijana wanataka nini.
Naam.
Lakini tusipeleke nchi kwa machafuko, matusi na kurushiana macheche, wakati watu wengine wanapanga kuchukua rasilimali za nchi. Leo hii ukienda Ulaya hautapata watu wamekaa vikao wanaongea siasa. Utapata ukienda China, utapata kijana mdogo amejituma, ako kwenye factory anatengeneza vitu. Ukienda Amerika utapata vijana wanajituma, either wanasoma, either wanafanya kazi, either wanafanya nini. Hawaketi chini kuongea siasa. Wamejituma na wanaelezea maneno yao kulingana na vile kwa njia ambayo inafaa. So mimi ningependa kusema hivi, panapokuwa na usalama na amani, utaamuka utaenda kufanya mchongo wako urudi na ukiwa na hope ya kwamba kuna kesho. Jameni, ninawasihi vijana wa Tanzania, nchi yenu ni nchi bora zaidi. Dumisheni amani, pendeni nchi yenu, pendeni viongozi wenu. Panapokuwa na shida, kaeni chini mjadiliane.
Asante sana. Ni siku 100 tangu Mama Samia Suluhu achukue zamu yake ya uongozi kwa mara ya pili. Ni nini amefanya ambacho watu unaweza kusema kinaonekana kwa Watanzania?
Mama Samia Suluhu kwanza amerejesha amani, ameleta mawiano. Leo hii amerudisha nchi kwa pamoja kupitia mawiano na kuhakikisha ya kwamba ametunza mali na maisha ya Watanzania. Nchi baada ya uchaguzi na baada ya machafuko imekuwa ya haraka kupona na kusonga mbele. Kwa maendeleo, vile nimekuambia, kuna mabarabara ambazo ametia sahihi, kandarasi ambazo kuna mabarabara ambazo zinafanyika. Leo hii kuna maports ambazo zinaenda kujengwa. Kuna port ambao inaenda kujengwa kubwa sana kwenye Afrika Mashariki ambao ni port ya Bagamoyo. Hii ni port ambao itakuwa ya msaada not only kwa Tanzania peke yake, ila kwenye kanda ya Afrika Mashariki. Biashara zitafunguka kupitia zile bandari ambazo zinajengwa, hiyo bandari kubwa ambayo inajengwa, na pia kwenye SGR kuna extension ya SGR ambayo itakuwa inatoka all the way mpaka inaenda nchini Burundi, ambapo itakuwa pia inasaidia ubebaji ya mzigo na hatutakuwa na masuala ambazo unasikia sijui kupitia wapi na wapi na wapi, ndo unapatia pointi. So ninaweza kusema ya kwamba nimshukuru Mama Samia Suluhu kwanza kwa kuleta amani, mawiano na haswa kuanza kufanyia Watanzania kazi ambao wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Na hii yote inamaanisha kwamba tukimpa Mama Samia Suluhu miaka tena miwili, itakuwa sasa tena Watanzania wanasema ya kwamba tumpe tena mitano zingine tena. Nina imani kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu, nina imani kwa uongozi bora wa Mama Samia Suluhu, not only kwa taifa Tanzania, bali kwenye kanda ya Afrika Mashariki.
Tumeona hivi juzi Rais wetu Ruto akisema angependa Kenya iwe kama Singapore. Je, maoni yako ni gani?
Nina imani kubwa sana chini ya uongozi ya William Samoei Ruto. Sisi ambao tulijitokeza kimasumasu kusupport William Samoei Ruto wakati dunia ilikuwa imempa mgongo, wakati wapinzani na propaganda zilikuwa zinazunguka ya kwamba William Samoei Ruto hawezi kuongoza nchi, tukasimama kwa hali na mali na tukasema ya kwamba mwaminini huyu kiongozi kwa vile ndo kiongozi bora. Leo hii ametutoa aibu na tunatembea tukivimba tukitamba, kwa sababu tunajua ya kwamba William Samoei Ruto amefanyia Wakenya kazi na atafanyia Wakenya kazi. Hauwezi kutaja affordable housing bila kutaja William Samoei Ruto. Hauwezi kutaja mabarabara ambazo zinaenda kujengwa bila kutaja William Samoei Ruto. Kwenye historia ya nchi, tangu enzi ya Uhuru Muigai Kenyatta, Mwai Kibaki, Daniel Toroitich arap Moi, pamoja na mwanzilishi wa taifa Mzee Jomo Kenyatta, itaenda kwenye historia ya hii nchi ya kwamba kazi zote ambazo wao wamefanya imefanywa ndani na chini ya uongozi ya William Samoei Ruto. Leo hii tunaongea kuhusu Nakuru Nairobi Highway inaenda kuweka dual. Tunaongea kuhusu barabara ambazo zinaweza kufunguliwa zaidi ya kilomita elfu kadhaa ambazo ziko chini ya uongozi ya William Samoei Ruto. Nilikuwa na mwanangu akiniambia kitu moja kwamba tunapiga sana SHA vita, lakini juzi pale Eldoret Referral Hospital, Moi Referral Hospital, alikuwa na patient wake ambao anafanyiwa dialysis. Hiyo SHA yenye tumepiga vita imemsaidia. Hiyo ni ya nani? Ni ya William Samoei Ruto. Leo hii affordable housing ni ya nani? Ni ya William Samoei Ruto ambayo imeajiri vijana wengi. Ukiangalia projects zote ambazo zinakimbia today as we speak, the president who is overworking is William Samoei Arap Ruto. Na ndo maana nitakurudia kwa kukuambia kitu moja. William Samoei Ruto will go down in the history of this country kama rais ambao walimpiga na wakampenda, na ataselebretiwa kiasi kwamba itafika kiwango ambao watu watasema ya kwamba hakutawahi kuwepo kama William Samoei Ruto. Juzi nilikuwa na kijana mmoja wa asili ya Kisomali ambao ni Mkenya wa asili ya Kisomali, na nilitokwa na machozi kwa sababu huyu kijana ameandika kitabu ya kuelezea safari ya William Samoei Ruto. Na hii kitabu nitakuonesha hapa. Ukiangalia vizuri sana, ningependa sana producer wangu ambao ako hapo nyuma azoom hii kitabu. Inaitwa The Rise of a New Dawn. His Excellency Dr. William Samoei Arap Ruto, President of the Republic of Kenya, Redefining Power and Leadership. Huyu dogo ana jina, anaitwa Ahmed Guhad, ambao ni kijana mdogo mwenye asili ya Kisomali, na ameiandika hii kitabu ambayo amededicatia William Samoei Ruto kumuonesha mapenzi ambayo ako nayo na William Samoei Ruto. Kwenye historia ya hii nchi, mandugu zetu ambao ni wa Kisomali, asili ya Kisomali, wanapata ID bila kupitia machungu vile walikuwa wanapitia kitambo ya viti. Leo hii kwenye historia ya hii nchi kuna barabara ambayo inatengenezwa northern part of this country under the able leadership of William Samoei Ruto. And that's why this young man by the name Ahmed Guhad decided to dedicate this book for William Samoei Ruto. Nitakuwa nampelekea Rais William Samoei Ruto hii kitabu kwa sababu ninafahamu ya kwamba yuko Kilgoris ambapo ni nyumbani kwake. Nitakuwa nampelekea hii kitabu kwa maana huyu kijana ameomba sana na unyenyekevu, na akasema the only way that I can appreciate My president is by launching this book. So tutakuwa tunakuita siku ambayo inalaunchiwa, na nataka Rais William Samoei Ruto ikimpendeza, kwa sababu huyu ni kijana mdogo ambaye amekuwa anataka sana kuhakikisha ya kwamba amemzawadia kitabu, akuwe mgeni wa heshima kwenye ghafla ambaye atakuwa ana launch kitabu.
Asante sana. Cassypool, I've seen you trending in Uganda. And the big question is, why are you supporting Museveni? So many people are so against him, how he has been ruling. We have Bobi Wine. And the main reason as to why you're trending is because the youth feel you should be supporting or encouraging them to support Bobi Wine, but you are supporting Museveni.
If you're not in Uganda, you will believe that the young people in Uganda, the Gen Z in Uganda, do not support Yoweri Kaguta Museveni, but you're wrong.
Why?
80% of young people in Uganda, the Gen Z, are supporting Yoweri Kaguta Museveni. 100%. It's only that on social media, the people who are vocal will make you feel that Yoweri Kaguta Museveni is not supported by the Gen Z. I'll be very honest with you. I've been to Uganda. I've attended His Excellency Yoweri Kaguta Museveni's rally. And the love that the people of Uganda have for Yoweri Kaguta Museveni, take it to the bank. He's loved by many, old and young. The reason why I support Yoweri Kaguta Museveni is because I support people because of their policy and what they have done to their people and they are going to do to their people. If you ask me what Yoweri Kaguta Museveni has done for the people of Uganda, I cannot count.
Yes.
Number one, peace and stability in the country ever since he took over the power from, I don't know, 20, how many people, how many presidents?
So many years ago.
So many years ago, over 40 years. Yoweri Kaguta Museveni, under his able leadership, he has stabilized peace. Today, you can walk across around Uganda and you'll not feel insecure. He has fought all the rebels. Rebel groups don't exist in Uganda. When you talk about infrastructure, you go to Kampala, we have new airport Entebbe, new airport, modern airport. We have Entebbe Kampala Super Express Road. We have industries in Jinja, whereby so many young people are being employed there. We have a presidential skills hub, whereby vulnerable young people in the society can walk in easily, do their short course and go start their own whatever, their companies and whatever. Now, when you talk about General Muhoozi, he's also a leader that will take over from Yoweri Kaguta Museveni. He's a young man who is the CDF of Uganda Armed Forces.
And he is a son to Museveni, right?
His son to Museveni. He has played a vital role peacekeeping in Sudan, Congo, and neighboring countries, especially in East Africa. He has brought reforms in the military. Today, you talk about Badman General Muhoozi, people will kick you, like people will fight you because they know that this man has brought reform in the military. Now, what Museveni, if you ask Museveni, what do you want to do for the people of Uganda? He'll tell you that I want to do wealth creation so that a young man somewhere can create wealth.
By doing farming, and we create environment, a nice environment for him to do farming and also create an employment for other young people. If you ask your friend, the so-called dancehall artist, what have you done for the people of Uganda? He will tell you, I was a former dancehall artist. We did an album with East African Bashment Crew. Not East African Bashment, they're called Firebase, whereby he had Bebe Cool and his friend Butcherman. Butcherman was the vice president of the ghetto president, who is the man that you've just mentioned his name here. I don't want to mention his name. You know him. Who is right now vying for presidential seat in Uganda. If you ask him, what have you done for the people of Uganda? He'll tell you that I used to be a dancehall artist, who is also a failed dancehall artist. If you ask him, what do you want to do for the people of Uganda? He will tell you, I want to deal with Yoweri Kaguta Museveni because he has overstayed in power. That is his agenda. If you ask him, what else do you want to do for the people of Uganda? He'll tell you that I want to deal with Badman General Muhoozi because I feel he's the son of the president and is not supposed to be the CDF of the military. He has no agenda at all, apart from bringing another, I don't know how to describe that guy, the guy that is being used by the West to come and destroy East Africa. There is this international media house. I don't want to mention. It's called P, I don't know what, P, what, whatever. This international media is controlled by the LGBTQ. And most people work for the international media company.
Tell us more.
They are LGBTQ. They are against any leader who is fighting LGBTQ. They paint him as a dictator. You know very well, Yoweri Kaguta Museveni does not allow such activities in Uganda. He is a typical African man from the Banyankoles, whereby they believe that man to a woman, not man to
another man,
not woman to
a woman.
That is our way of doing things. But if you go against the West, you go against this international media house, you don't subscribe to their nonsense, they paint you as a dictator. That's why even when Donald Trump was anti-rainbow coalition, they painted him as a bad leader. If you go to Tanzania, they don't allow rainbow coalition. Why? Because they believe they're Africans. If you are an African man, you have to have a woman as your partner, not your fellow man as your partner. So this international media house believe in rainbow coalition movement. And that's why even the employees that work for the international media house, some of them, they are members of Rainbow Coalition. The way they talk, they apply lip balms, the way they walk, you will realize that they are for the Rainbow Coalition. The same international media house came to Kenya and even fought our president, because also our president is not familiar with the Rainbow Coalition. They are very powerful, and if you don't support them, they paint you as a bad leader, they paint you as a dictator, they paint you as a failed leader. We all know. So the reason why I support Yoweri Kaguta Museveni is because Yoweri Kaguta Museveni is undefeatable. He is a leader not only for the Ugandan people, But for the East Africa Community. And you cannot sit me down here and ask me why I am not supporting a presidential candidate who is a member of Rainbow Coalition that is supporting the Rainbow Coalition. Nimebaki jijazie.
Pale Instagram utanipata kwa _itslucy254. Asante kwa kuwa sehemu ya mazungumzo yetu ya leo. Tunaelewa Tanzania sio nchi ya kelele, ni nchi ya msimamo. Amani si bahati, ni chaguo. Mimi ni Lucy, hadi wakati mwingine. Asante na karibu tena.